Katika kusimamia mifumo ya kisheria ya haki jinai, tarehe 21 Novemba mwaka 2022 kwenye mtaa wa Mbozi Temeke lilimkamata mtu aliyefahamika kwa jina la Lusekelo Kalinga mwenye umri wa miaka 47. Huyu alikuwa ni mkazi wa Sinza na hatimaye alifikishwa kwenye mahakama ya hakimu mkazi wa Kisutu baada ya kuwa ametuhumiwa kujihusisha na kuhujumu miundombinu ya TANESCO na kusababisha adha kubwa kwenye watumiaji wa umeme hapa jijini Dar es Salaam. Napenda kuwaarifu kuwa tarehe 2 mwezi Mei mwaka huu wa 2024, mtuhumiwa huyo alipatikana na hatia na akapewa adhabu ya kifungo cha miaka 20 jela. Nasisitiza, Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam kwa kushirikiana na mamlaka zingine za kisheria itaendelea kufuatilia sana kwa karibu watu wote wanajihusisha na vitendo vya kuhujumu miundombinu yoyote ya serikali, hata ile ya sekta binafsi, ili nchi hii iweze kufika kwenye maendeleo kwenye sekta ya miundombinu. Wakati huo huo, Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linaendelea na operesheni kali maalum. Narudia, jeshi linaendelea na operesheni kali maalum ya kuzuia vitendo vya kihalifu yakiwemo makosa mbalimbali ambayo yanatendwa na watu, lakini pia limefanikiwa kuwakamata baadhi ya watuhumiwa ambao wanajihusisha na vitendo vya kuvunja nyumba na kuiba television, lakini pia vifaa vya kielektroniki. Maeneo yaliyopata athari ya aina hii ya makosa kwenye operesheni hii maalum iliyoanza mwezi Machi ni maeneo ya Mbweni, maeneo ya Madale, maeneo ya Goba, Kigamboni, Mbagala na kidogo maeneo ya Kinondoni. Kwenye operesheni hii maalum, jeshi hili la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam limefanikiwa kumkamata mtu aliyefahamika kwa jina la Esau Francis mwenye miaka 27, wakati mwingine anajiita Makumba, ni mkazi wa Makumbusho, lakini amekamatwa pia na wenzake wanne. Baada ya kuwahoji kwa kina na kufanya upelelezi wa kina, jeshi hili limefanikiwa kuzipata zaidi ya televisheni 35 zilizoibwa maeneo haya niliyoyataja na maeneo mengine, na kati ya hizo televisheni 35 tayari televisheni 6 zimekwisha tambuliwa na wahusika wakiwa na risiti zao za manunuzi na serial number ambazo zinahusiana au zinalingana na mali hizi zilizoibwa ambazo zimekamatwa. Natoa wito kwa watu wengine walioibiwa television wafike kwenye vituo vyetu Chakati, lakini pia Mbweni pamoja na Chang'ombe ili kuendelea kutambua hizi mali zilizokamatwa ambazo ni za wizi kutoka kwenye maeneo niliyoyataja. Pia katika ufuatiliaji huu maalum wa kuzuia vitendo vya kihalifu na kuwakamata na kuwahoji watu wanaojihusisha na vitendo vya kihalifu, limefanikiwa pia kuwakamata watuhumiwa wanne, akiwemo mtu aliyefahamika kwa jina la Javan Ocheng. Huyu anatuhumiwa kuwa na umri wa miaka 36, ni raia wa Kenya, lakini anakaa maeneo ya Kimara. Hawa wamekamatwa kwa tuhuma za kujipatia pesa kwa njia ya udanganyifu kwa Kwa kujinadi kuwa wao ni mawakala wa mafunzo ya biashara, wanajifanya ni mawakala wa mafunzo ya biashara, lakini wanajifanya wakati mwingine wanawatafutia vijana shule au vyuo au ajira maeneo mbalimbali yakiwemo ya nchini na nje ya nchi. Watuhumiwa hawa wamekuwa wakiitumia kampuni iliyojulikana kwa jina la Profession Exchange Platform au PEXPLA. Wanawahadaa watu walipe pesa ili wawasaidie kupata nafasi wanazohitaji, nafasi ambazo zimezitaja za masomo au ajira, na wamefanikiwa kujipatia kiasi kikubwa cha pesa. Watuhumiwa hawa uchunguzi wao unakamilishwa, uchunguzi wa awali tayari unakamilishwa, na watu wengine waliopata athari za kukutana na watu hawa katika mazingira tofauti tofauti wafike kwenye vituo vya polisi ili mashauri yao yaweze kufunguliwa rasmi. Na kwa hatua za awali uchunguzi unakamilishwa na watafikishwa mahakamani haraka iwezekanavyo. Tayari upo ushahidi wa watu hawa kujihusisha na makosa haya ya kujipatia pesa kwa njia ya udanganyifu kwa kutumia mazingira niliyoyataja. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam limemkamata pia na linamhoji kwa kina baada ya kuwa limepata ushahidi wa awali mtuhumiwa aliyefahamika kwa jina la Dr. Hassani Mangana. Huyu amekuwa akijinadi kwamba yeye ni Daktari Hassani Mangana, lakini jina lake kamili ni Hassani Chambila Sumilanda, mwenye umri unaokadiriwa kuwa wa miaka 28, mkazi wa Sinza Kumekucha, na anatuhumiwa vile vile kujipatia pesa kwa njia ya udanganyifu kwa kudai kuwa pia angeweza kuwasaidia watu kupata kazi na watu wakati mwingine kuwahadaa baadhi watumishi wa serikali kwamba angeweza kuwasaidia kufanya uhamisho wa maeneo yao ya kazi. Mtuhumiwa huyo amekuwa akitumia fursa mbalimbali za hafla za kiserikali kujisogeza karibu na viongozi wakuu wa serikali na kupiga nao picha na kuzitumia picha hizo kuziweka kwenye kurasa zake mbalimbali au kurasa mbalimbali za mtandao ya kijamii kwa kujidai kuwa yeye ni mtumishi wa serikali kutoka Wizara ya Afya, kitengo cha mama na mtoto, na wakati mwingine hujitambulisha kuwa ni kaimu mkurugenzi wa idara ya afya, ustawi wa jamii na lishe, na hivyo kuweza kujipatia pesa kwa njia ya udanganyifu kutoka kwa watu mbalimbali. Watuhumiwa wote hawa watafikishwa mahakamani haraka iwezekanavyo. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linaendelea kusisitiza na kuwaomba wananchi kutoa taarifa za kweli. Narudia, Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linaendelea kuwasisitiza na kuwaomba wananchi waendelee kutoa taarifa za kweli ili zifanyiwe kazi. Taarifa hizi zitatunzwa, zitakuwa siri na jeshi halitakuwa na huruma kwa mtuhumiwa yoyote anayejishughulisha au kujihusisha na vitendo vya kihalifu jijini Dar es Salaam. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam lina malengo na yameanza kutekelezwa kwamba wananchi wa jiji hili watafanya shughuli zao mbalimbali halali kwa masaa 24 bila hofu, bila woga wala kuwa na vitisho vya aina yoyote.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.